Barabara vijijini na mijini. Halmashauri yangu ya jiji la Arusha tumesha kabidhi milioni 262. Tumeshapokea kutoka kwenye serikali kuu bilioni 1.5 kwa ajili ya barabara. Jumla tuna bilioni 2.5 ambao tayari TARURA wanayo. Kwa hiyo mvua zitakapoanza tumeshajiandaa kuhusu TARURA kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakaa sawa, na ili kukabiliana na hilo, taratibu za manunuzi katika maeneo mbalimbali yameshaanza. Hivi sasa tumeshatangaza zabuni zilizopungua 7 kupitia TARURA ambazo ziko kwenye hatua ya mwisho kuhakikisha kwamba mvua zitakapoanza basi zile taratibu za manunuzi zimeshaanza. Kwa hiyo niwahakikishie wananchi wa jiji la Arusha, pamoja na kwamba tunaenda likizo wengi, lakini shughuli zetu zinaendelea. Lakini sio hilo tu, katika mwaka huu wa Januari hii, jambo kubwa ambalo litatokea kesho ni kuhusu kuanzisha hospitali ya wilaya. Kumbuka halmashauri ya jiji la Arusha tulikuwa na vituo vya afya vya Kaloleni, kituo cha afya cha Themi, cha Mkono, kituo cha afya ya Levolosi. Sasa hospitali ya wilaya tulikuwa tunaitumia kama hospitali ya wilaya miaka yote ni hospitali ya St. Elizabeth kwa pale kwa babu, ambayo halmashauri ya jiji na serikali iliingia ubia kama inatumika kama hospitali ya wilaya. Lakini pamoja na hayo tumeongeza mkataba na St. Elizabeth, yani hospitali ya kwa babu. Wananchi wa jiji la Arusha watakuwa wanapata matibabu kwa pale St. Elizabeth kama hospitali ya wilaya kwa wakati huu ambapo hatuna hospitali ya wilaya. Na kwa vile tunapeleka ruzuku pale kama serikali, wananchi yeyote anayetoka jiji la Arusha atakuwa na unafuu wa bei ya matibabu. Kwa hiyo bei ya St. Elizabeth na bei ya Levolosi au Kaloleni au Mkono au Themi au dispensary yote ya jiji, bei yake itakuwa inafanana kwa sababu tunapeleka ruzuku na watumishi pale. Kwa hiyo leo tumeongeza mkataba mwingine kuhakikisha kwamba katika kipindi ambacho hatuna hospitali ya wilaya tumeingia ubia na St. Elizabeth, hospitali ya kanisa Katoliki jimbo kuu la Arusha. Lakini ili kujiwekea mkakati wa muda mrefu kwenye sekta ya afya, kuondoa tatizo la huduma ya afya. Kama mnavyojua tunamalizia kituo cha afya cha Mkono, yani cha Muriet, na cha Mushono, Baraa tunakamilisha, Kimandolu tayari, Elerai tayari na maeneo mengine kwa hatua mbalimbali. Lakini ili kujiwekea uhakika wa hospitali ya wilaya katika jiji letu la Arusha, kesho tarehe 23 kuanzia saa 4 niwakaribishe wananchi wa jiji la Arusha na viunga vyote vya kata ya Njiro kwamba mkuu wa mkoa ataenda kuweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa hospitali mpya ya wilaya itakayojengwa kwenye eneo la Njiro pale Container. Kumbuka ile eneo iliuzwaga huko nyuma na uongozi wa halmashauri hii wa huko nyuma, lakini serikali ikarejesha, na sisi ili kuona kwamba yule mwananchi anapata haki zake tulimfidia eka 11 kule eneo la Olmoti. Kwa hiyo tumembadilishia eneo lile kwa sababu ile eneo tangu mwanzo ni eneo la hospitali ya wilaya. Kwa yule aliyepewa huko nyuma tumemnunulia eneo lingine kule Olmoti eka 11 na ameshakubali, tumeshamkabidhi. Sasa kesho tunaweka jiwe la msingi kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya ili kuondokana na adha ya kutokuwa na hospitali ya wilaya, na hii itasaidia kuondoa msongamano katika hospitali ya Mount Meru, hospitali ya Levolosi, Ngarenaro na kwingineko. Na mkuu wa mkoa atazindua na niwaombe wananchi wa Arusha kwamba hospitali hiyo ni kubwa na ni ya gharama kubwa. Tutaanza kwa sasa, tutaanza na ujenzi wa milioni kwa mtega milioni 500 katika hatua ya awali, lakini waombe wananchi wa jiji la Arusha baada ya uzinduzi kesho wasapoti, waisaidie hospitali hiyo kwa vifaa na kwa kila kitu, ili ndani ya mwaka ujao wa 18 19 jiji letu la Arusha liwe na hospitali ya wilaya ambayo inategemewa na wananchi. Kumbuka population ya Arusha inaongezeka. Kwa hiyo niwakaribishe kesho, mkuu wa mkoa atakuwa mgeni rasmi. Tunaomba wananchi wote tuone kwamba ni jambo jema katika mji wetu wa Arusha. Asante sana.